Leo katika historia tunamzungumzia Mtume Paulo na ambaye hapo kabla alifahamika kama Sauli. Alikuwa chungu na tishio kwa Wakristo, kwani aliwakamata kisha kuwaburuza mahakamani ili wahukumiwe, na wengine aliwaua kikatili kabisa. Kosa lao kubwa likuwa ni kumwamini na kuwa mfuasi wa Kristo duniani. Yote hayo unaipata kwa makala inayoletwa kwako na Mambo TV, na msimuliaji wako ni mimi Mambo Mwinjilisti. Karibu. Mtume Paulo ni nguzo kuu la kanisa la Kristo na ulimwengu kwa ujumla. Alipata umaarufu wake katika nyaraka zake saba alizoziandika ambazo ni waraka wa Wakorintho, Wagalatia pamoja na Waefeso na Warumi. Mtume Paulo kabla ya kuitwa na Yesu Kristo alifahamika kama Sauli, yaani muuaji wa Wakristo. Alishiriki vilivyo katika kulidhulumu kanisa na alipata kibali kutoka kwa makuhani cha kuwasaka Wakristo na kuwakamata na kuwaleta mahakamani. Kuokoka kwa Paulo ni moja ya tukio kubwa katika kanisa, na tukio hilo ilitokea mwaka wa 36 baada ya Yesu Kristo kutoka duniani. Paulo alikuwa mwanatheolojia mkubwa kupita wote ambao kanisa liliwahi kuwa naye. Alizaliwa katika jiji la Tarso, jimbo la Silisia, katika kabila la Benjamin. Paulo alishikilia desturi na sheria ya Mafarisayo, hivyo akawa adui mkubwa kwa Wakristo. Lugha yake ya asili ilikuwa ni Kiaramayo, lakini aliweza kuongea Kigiriki vizuri sana. Alipokuwa bado mdogo, alijiunga na shule ya Gamalieli ilikuwa huko Yerusalemu, mahali alipopata elimu ya Kiebrania.
Vivendo ou morrendo,
Ikumbukwe Gamalieli alikuwa ni mtu maarufu sana huko Yerusalemu nyakati hizo. Gamalieli ambaye ni mwalimu wa Paulo wakiwa na Nikodemo walifanyika kuwa Wakristo kwa siri ili kuwasaidia Wakristo waliokamatwa kwa sababu ya imani yao.
Escravo.
Sauli alishuhudia wakati Stefano alipigwa mawe hadi kufa, na watawa waliposhiriki kufanya maombolezo ya kifo cha Stefano waliona cha mtema kuni, kwani walipatana na mkono wa chuma wa Sauli.
Tenho poder.
Sauli alikasirika sana, akaharibu kanisa. Aliingia kila nyumba na kuwadhulumu wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani na kuwaua wengine.
Ela foi dada a mim.
Akiwa kama mfarisayo mdogo, furaha yake ilikuwa ni kuona Ukristo uenei kamwe duniani kote. Muda wote Sauli aliwaza ni namna gani anaweza kuwatisha Wakristo wa Yerusalemu na kwingineo. Siku moja Sauli alianza safari yake akiambatana na vijana wake wenye nguvu wabambe wa Yerusalemu. Mishoni yao ilikuwa ni kuwakamata wafuasi wa Kristo huko Dameski. Lakini akiwa njiani alipatana na tukio kubwa lililobadilisha maisha yake. Ilikuwa ni tukio la kukutana na Yesu mfufuka njiani. Ghafla mwanga uliangaza eneo zima mpaka akapata kupangawa na kuanguka chini. Alisikia sauti ikimuita na kumuuliza, "Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi?" Wale waliokuwa naye waliona nuru na kusikia sauti, lakini hawakuelewa kilichozungumziwa hapo. Mtume Sauli alitetemeka na kuuliza, "Bwana, Bwana wangu, wataka nifanye nini?" Yesu akamjibu, "Simama uingie mjini ya Dameski, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda."
Wale vijana waliogopa mno, wakamshika mkono na kumwingiza Dameski. Tangu hapo Paulo akawa kipofu kwa siku 3 mfululizo. Hivyo alifunga kwa siku 3 bila kunywa na kula, ili ajiweke kwa kuomba na kusali bila kukoma.
Evil can only be overcome.
Mjini kulikuwako Mkristo mmoja aliyeitwa Anania.
For the Lord.
Basi mtu huyo Mungu alisema naye kupitia ndoto, akamwagiza kumwendea Sauli na kumwelekeza mkono na kumwekelea mikono ili apate uponyaji.
As Christ and I gain.
Anania alimweleza Mungu umbaya wa Sauli kwa watakatifu wa Yerusalemu na kote walikoitwa watakatifu wa Kristo. Lakini Mungu alimwamrisha Anania aende kwa Sauli, maana amemteua kama chombo cha kumtangaza Bwana kwa mataifa. Basi Anania akafanya kama alivyoagizwa na Mungu kufanya, na Sauli akapata kuona tena. Alimwekea mkono Paulo, mara magamba yakatoka machoni pake, akapata kuona, akasimama, akabatizwa.
Menos um líder e mais um escravo.
Um escravo que foi libertado.
Sauli akaanza kuhubiri habari ya Yesu mitaani na masinagogi na kote kwa Wayahudi. Wale wote waliosikia wakashangaa, imekuwaje mtu huyu katili aliyekuwa kwa ajili ya kuwa hukumu wa Kristo leo hii anahubiri Injili ya Yesu Kristo? Maswali yaliwajia hivi na vile, wakiulizana, kweli mtu huyu ni yule alikataa jina la Yesu litajwe Yerusalemu? Sauli aliendelea kuhubiri Injili. Hii ilifanya achukiwe na Wayahudi, nao walifanya mpango wa kumkamata, lakini ilishindikana.
Talvez não sejam apenas
Umaarufu wa Mtume Sauli ilizidi kuwa mkubwa kadri siku ziliposonga, na ndipo alipoanza kuitwa Paulo. Moja ya tukio kubwa ni ufufuo wa kijana aliyeitwa Yutuko. Kijana alianguka toka orofa ya 3 Paulo alipokuwa akifundisha huko Troa. Mtume Paulo alimulilia na kumkumbatia, kisha akasema, msitie shaka jambo hili, yuko salama kijana. Na ni kweli kijana alifufuka. Watu wengi walifurahi na kufarijika sana. Safari za Paulo za uinjilisti ilikuwa na misukosuko sana, ikiwemo kufungwa gerezani na hata kunusurika kifo mara nyingi. Hotuba ya Kristo.
Unaipata kwa makala inayoletwa kwako na Mambo TV, na msimuliaji wako ni mimi Mambo Mwinjilisti. Karibu. Mtume Paulo ni nguzo kuu la kanisa la Kristo na ulimwengu kwa ujumla. Alipata umaarufu
Iliwafanya wasiwasi mkubwa Wayahudi wa huko Yerusalemu na wale walioishi Italia enzi hizo. Hotuba yake ya kwanza ilikuwa mbele ya Wayahudi, na hotuba ya pili alitoa kwa wapagani, na hotuba yake ya tatu alitoa kwa wakubwa wa Efeso. Mwisho, Mtume Paulo alisisitiza watu kuacha ubinafsi bali kupendana na kusaidiana. Mtume Paulo alifanya Efeso kuwa kituo cha mission miaka 57 baada ya Kristo. Hivyo basi, baada ya miaka 57 baada ya Kristo, Paulo alipata kauli na kurudi Yerusalemu, na hapo ndipo aliingia kwenye matata baada ya kuzikataa kanuni, desturi na sheria za Wayahudi. Alikamatwa na kuzuiliwa miaka 2 huko Rumi, kisha akaashiwa baada ya kuadhibiwa na kuthibitisha kuwa yeye ni Mrumi kwa kuzaliwa.
Lugha yake ya asili ilikuwa ni Kiaramayo, lakini aliweza kuongea Kigiriki vizuri sana.
Alitumia miaka iliyobaki kuandika nyaraka tunazozisoma hivi sasa.
Alipokuwa bado mdogo alijiunga na shule za Gamalieli iliyokuwa huko Yerusalemu, mahali alipopata elimu ya Kiebrania.
Mtazamaji wa Mambo TV, please subscribe, share.
Entonces sí tienes poderes, pero dices no tener autoridad para usarlos.
Ikumbukwe Gamalieli alikuwa ni mtu maarufu sana huko Yerusalemu nyakati hizo.
Hiciste cosas milagrosas y aún así no buscas gloria. No cobras por tu trabajo.
Gamalieli ambaye ni mwalimu wa Paulo wakiwa na Nikodemo walifanyika kuwa Wakristo kwa siri ili kuwasaidia Wakristo waliokamatwa kwa sababu ya imani yao.
Creo que no eres un líder, eres más bien un esclavo. Soy un esclavo que fue liberado. Somos romanos, somos hombres libres. Todo hombre es esclavo de algo.
Sauli alishuhudia wakati Stefano alipigwa mawe hadi kufa, na
Ese griego
watawa waliposhiriki kufanya maombolezo ya kifo cha Stefano waliona cha mtema kuni, kwani walipatana na mkono wa chuma wa Sauli.
arriesga su vida por ti. ¿Por qué? Cree que la gente debe saber las verdades de mi vida.
Sauli alikasirika sana, akaharibu kanisa. Aliingia kila nyumba na kuwadhulumu wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani na kuwaua wengine.
El griego puede tener sus papeles, no les veo ningún valor. Será liberado mañana.
Akiwa kama mfarisayo mdogo, furaha yake ilikuwa ni kuona Ukristo uenei kamwe duniani kote.
Se vivermos, viveremos pelo Senhor. Se morrermos, morreremos pelo Senhor. Vivendo ou morrendo, pertencemos ao Senhor.
Muda wote Sauli aliwaza ni namna gani anaweza kuwatisha Wakristo wa Yerusalemu na kwingine.
Não é preciso um homem inteligente para olhar ao redor e saber que no mundo falta alguma coisa.
Siku moja Sauli alianza safari yake akiambatana na vijana wake wenye nguvu wabambe wa Yerusalemu.
É o que acontece ao se confiar em Deus. Onde aumentou o pecado, a graça transbordou.
Mishoni yao ilikuwa ni
Você me parece menos um líder e mais um escravo.
kuwakamata wafuasi wa Kristo huko Dameski.
Um escravo que foi libertado.
Irmão Saulo, receba a visão.
Lakini akiwa njiani alipatana na tukio kubwa lililobadilisha maisha yake.
Somos romanos, sempre fomos homens livres.
Ilikuwa ni tukio la kukutana na Yesu mfufuka njiani.
Todo homem é escravo de alguma coisa. Por amor ao Senhor, somos postos à morte o dia todo.
Ghafla mwanga uliangaza eneo zima mpaka akapata kupagawa na
Considerados ovelhas destinadas ao matadouro. Eu não tenho poderes.
Essas histórias não são verdadeiras?
kuanguka chini.
São todas verdadeiras.
Alisikia sauti ikimuita na
E você não tem a menor dúvida.
Homens não morrem por algo de que duvidam.
kumuuliza, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi?
A boa nova da salvação é gratuita. Ela foi dada a mim de graça. E eu a dou de graça.
Wale waliokuwa naye waliona nuru na kusikia sauti, lakini hawakuelewa kilichozungumziwa hapo.
Ninguém quer deixar esta vida sem um legado, sem se gabar de seus próprios feitos gloriosos, para que o mundo se lembre dele para sempre.
Apenas com palavras você desafia a própria Roma.
Mtume Sauli alitetemeka na kuuliza, Bwana, Bwana wangu, wataka nifanye nini?
Porque talvez não sejam apenas palavras.
Yesu akamjibu, simama uingie mjini ya Dameski, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Wale vijana waliogopa mno, wakamshika mkono na kumwingiza Dameski. Tangu hapo Paulo akawa kipofu kwa siku 3 mfululizo. Hivyo alifunga kwa siku 3 bila kunywa na kula, ili ajiweke kwa kuomba na kusali bila kukoma. Mjini kulikuwako Mkristo mmoja aliyeitwa Anania. Basi mtu huyo Mungu alisema naye kupitia ndoto, akamwagiza kumwendea Sauli na kumwelekeza mkono na kumwekelea mikono ili apate uponyaji. Anania alimweleza Mungu ubaya wa Sauli kwa watakatifu wa Yerusalemu na kote walikoitwa watakatifu wa Kristo. Lakini Mungu alimwamrisha Anania aende kwa Sauli, maana amemteua kama chombo cha kumtangaza Bwana kwa mataifa. Basi Anania akafanya kama alivyoagizwa na Mungu kufanya, na Sauli akapata kuona tena. Alimwekea mkono Paulo, mara magamba yakatoka machoni pake, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. Sauli akaanza kuhubiri habari ya Yesu mitaani na masinagogi na kote kwa Wayahudi. Wale wote waliosikia wakashangaa, imekuwaje mtu huyu katili aliyekuwa kwa ajili ya kuwahukumu Wakristo leo hii anahubiri Injili ya Yesu Kristo? Maswali yaliwajia hivi na vile.
Wakiulizana, kweli mtu huyu ni yule alikataa jina la Yesu litajwe Yerusalemu? Sauli aliendelea kuhubiri Injili. Hii ilifanya achukiwe na Wayahudi, nao walifanya mpango wa kumkamata, lakini ilishindikana. Umaarufu wa Mtume Sauli ilizidi kuwa mkubwa kadri siku ziliposonga, na ndipo alipoanza kuitwa Paulo. Moja ya tukio kubwa ni ufufuo wa kijana aliyeitwa Yutuko. Kijana alianguka toka orofa ya tatu Paulo alipokuwa akifundisha huko Toroa. Mtume Paulo alimlilia na kumkumbatia, kisha akasema, msitie shaka jambo hili, yuko salama kijana. Na ni kweli kijana alifufuka. Watu wengi walifurahi na kufarijika sana. Safari za Paulo za uinjilisti ilikuwa na misukosuko sana, ikiwemo kufungwa gerezani na hata kunusurika kifo mara nyingi. Hotuba ya Kristo. Iliyofanya wasiwasi mkubwa Wayahudi wa huko Yerusalemu na wale walioishi Italia enzi hizo. Hotuba yake ya kwanza ilikuwa mbele ya Wayahudi, na hotuba ya pili alitoa kwa wapagani, na hotuba yake ya tatu alitoa kwa wakubwa wa Efeso. Mwisho Mtume Paulo alisisitiza watu kuacha ubinafsi bali kupendana na kusaidiana. Mtume Paulo alifanya Efeso kuwa kituo cha mishoni miaka 57 baada ya Kristo. Hivyo basi, baada ya miaka 57 baada ya Kristo, Paulo alipata kauli na kurudi Yerusalemu, na hapo ndipo aliingia kwenye matata baada ya kuzikataa kanuni, desturi na sheria za Wayahudi. Alikamatwa na kuzuiliwa miaka 2 huko Rumi, kisha akaachiwa baada ya kuadhibiwa na kuthibitisha kuwa yeye ni Mrumi kwa kuzaliwa. Alitumia miaka iliyobaki kuandika nyaraka tunazozisoma hivi sasa. Mtazamaji wa Mambo TV, please subscribe, share.